Baba aliniambia Kasongo 2027 home.
Kasongo yeye Mombali nanga.
Game over.
The only thing standing in between Sifuna and presidency is only time.
Masomo ni ile ile, walimu ni wale wale.
Msishangae Rigathi Gachagua akisupport Edwin Sifuna akuwe president.
Pia tunataka tungoje hii akina Sifuna, si wanakuja? Kwani mnataka tuharakishe? Si tuwangoje wakuje?
The mission in 2027 is to rescue our country. Whatever it takes, Trevor, if it takes Sifuna losing the Senate of Nairobi to kick William Ruto out and make him a one-term president, so be it. Mukisema SG wenu wasimame kura 2027, hiyo uchaguzi tunashinda tena mapema.
Guy, anyway.
Yeah.
Presidential ambitions, yes or no?
Now, I said at the beginning of this show that all of you, if you have ever uttered the word Ruto must go, you must be available to go him.
Barack Obama alitoka kuwa senator akakuwa president. Barack Obama hakuwa na pesa, watu hawakuwa wanamjua sana, but he became the president of the United States of America.
Nasikia kuna watu wanazunguka wakisema oh, ati ni baba pekee alikuwa anaweza kuangusha wao kura. Kuna mjumbe hapa ametuambia mtoto wa simba ni nini? Simba. Watashangaa sana.
Is Sifuna going for presidency?
Yes, Sifuna has to go for presidency.
What do you mean?
I will not speak on his behalf, but he must go for presidency. We cannot settle for less. And that is why the young people are rallying behind him and his team for the Linda Wananchi tour.
Sifuna saa hii ndiye anawezana na Kasongo. Sifuna ndo mtu mwenye akikuja for presidency anaweza toa Kasongo huyu mbio.
Hii vita yote unasikia nikipigwa ndani ya chama cha ODM ni kwa sababu moja tu, nimesema Ruto one term.
Ona wajinga wanasema ati oh, 2027 tunampeleka nyumbani, ameenda against Oburu. Who is Oburu?
Game over.
Kama wewe ni youth who is eligible to vote na bado unaona Edwin Sifuna kama mtu mbaya, bado unataka kuwa nyuma ya Oburu Odinga, my friend, you are the problem we have in this country.
Mimi najua Kenya hii it cannot afford another 5 years of William Ruto. It cannot afford another year.
Edwin Sifuna is the leader of our time, the leader of our generation and is our presidential candidate. Kama hamjui, wacha niwaeleze. Candidate wetu wa urais ni Edwin Sifuna.
We are pushing him for presidency, non-negotiable. I would rather this team broker me than Rigathi Gachagua, than Matiang'i, than Ruto. There are things that would be non-negotiable for them.
Yes, Ruto is going home, but who is this person that will replace him? I want to tell you, Trevor, the anger that I feel from Kenyans in 2027, we will just say anyone but Ruto. Anyone but Ruto. There will be no room for sentiment. There will be no room for saying, oh, we want this expert on this and this expert on that. We want to rescue our country. We want to live in a country that is free.
Masomo ni ile ile, walimu ni wale wale.
Tofauti ya Barack Obama na Edwin Sifuna ni rangi tu, lakini eloquence na vision, they are in the same WhatsApp group.
Whether Kasongo likes it or not, Sifuna is the president.
Now, Sifuna has said something. Ameulizwa kitu. Do you want to vie for the president? And the guy is smart. He says, only numbers can help me make that decision. Msikuwe tu hapa ni kunichocha.
Is Sifuna going to run for president?
I have answered the question. I have said when the call comes, you cannot run away.
They're calling.
That's what I'm saying. You cannot run away.
They are
All of us in Linda Mwananchi understand and appreciate.
The phone is ringing.
Yes.
They are calling.
And this is what I'm saying. This is not how to call. This is not how to call. We want you to register to vote and show me that I am a registered voter. I vote at Embakasi Garrison. And I am Sifuna. And then we look at the numbers and we see we are how many? 5 million of us, or 10 million of us, or 20 million of us. It has to be a structured process. You know, just about shouting.
So number one, two things we need to do to realize this dream. One, we need to make sure that As soon as mass registration ya voters imeanza, we need to register in millions. Then that way we will know we are headed somewhere.
If it is just you alone at the top here shouting, it is very easy to be knocked off the patch. I want us to grow this movement to a level where there is like 10 viable candidates for president, you know, so that if they somehow go after one, you have 9 other people who can run for president.
Chenye mimi niliona ile spirit ya Raila Amolo Odinga ile ya kupenda msee for free. Huku hivi tunasema kupenda msee ya bwerere. Sifuna wadau anapendwa ya bwerere. Mimi actually ile umati yenye niliona, hata mimi mwenyewe nilikuwa kwa mobilization ya kumobilize hiyo event, lakini sikujua ati event inaenda kushika hivyo.
Munaniona vizuri? Munaniona vizuri? Mimi ndio Sifuna. Kwa maombi yenu na kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, nasimama hapa Kakamega nikiwa bado katibu mkuu wa chama cha ODM, seneta wa kaunti ya Nairobi na naibu kiranja wa walio wachache kwenye bunge la Senate. Hapa ni nyumbani, hapa ni nyumbani.
Eh? So hata Edwin Sifuna saa hii tukiamua kama Wakenya, tunamuingiza State House. Tunamuingiza State House tukitaka. Lakini kwa vile bado tuko na politics ya ukabila ya ujinga na kupewa direction na kingpins, tutabaki nyuma siku zote kama Wakenya.
Edwin Sifuna and just his consistent message. Everywhere he goes, in rallies, in TV stations, in his own platforms, his key message is anything or anyone but Ruto. So if there's one person who is not going to be sitting on a table with the president, is Edwin Sifuna. That one you can take to the bank.
Nimesema Ruto one term. Mimi najua Kenya hii, it cannot afford another 5 years of William Ruto. It cannot afford another year.
Yes, that's the truth.
Mama yangu, game over.
Hatutaogopa. Tutasema, oh, mnataka kurudisha watu wa maandamano, wacha turudi maandamano. Oh, mtaanguka, we have nothing to lose. Even Edwin Sifuna loses these elections for presidency, we have nothing to lose. We have time on our side. Kitu William Ruto anatushindia ni kitu moja, pesa. Kitu William Ruto, Farouk Kibet, hawa wazee wote, Musalia ako na helicopters sijui kama ngapi. Kitu anatushindia ni pesa.
Tushapata candidate wetu. Na hiyo side nyingine, hiyo side nyingine ya ODM, jamaa wana feel very very awkward ku back up Sifuna. Ndio maana unaona like wanaongea maneno ya broad base, wanaongea maneno mob. Lakini mtu mwenye anawezana na Ruto kama 2027 ni Edwin Sifuna, wadau. Mimi nataka watu wote wa Western mkuwe sharp. Watu wote wa Western mkuwe sharp, wadau. Uongozi haipewi kwa mkono. Uongozi inachukuliwa. Na sasa tunaweza tuchukue hii uongozi kama tuko na Edwin Sifuna na hii timu ya kina Babu Owino. Tafadhali, hebu tafakari hayo, alafu siku moja mtaniambia.
Kasongo ni one term. Oh, that was a good interview. Oh, yo, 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 yo. Ha, tunaendelea vizuri. One term is inevitable. Young people, go out and register as voters. Let us create an independent decision maker in that leader called Sifuna. Peace, good people.
Kasongo yeye. Mobali na nga.
Game over.
Sifuna is the president.
Unajua anacheka kwa nini? Hii ni maajabu.
Ukishafungulia fisi imeingia ndani ya zizi la ng'ombe ama kondoo yako, utaambia hiyo fisi ati uanze na hii kondoo, usianze na hii? Si inafyeka yote? Nyinyi ndio wenye kufungulia UDA mlango ya nyuma, wameingia mpaka kwa bedroom. Muache kulialia. Vile mliwafungulia, muwafukuze.
You are a professor of law. Please don't behave like Salasya. Read the document so that you understand and explain to your people what it says. So I am telling you, Ekuru, you have what we call delusions of grandeur. Nobody wakes up thinking about Ekuru or Third Way Alliance. We let you run alone in a repeat election. You came up with 18,000 votes. That's a third of the votes that I got in Kileleshwa Ward in Nairobi. That's what I'm telling you.
That's how ignorant you are.
So I am telling you,
Look at the results.
You, Ekuru, you
You overestimate.
Bitter?
No, I am responding to the things that you have said.
Don't be bitter.
I'm not bitter. This is how I am, Trevor, and you know me. I am responding to the things that you have said. You are insignificant in the political calculations of the country. Ekuru, we could let you run alone in 2027 and you still lose that election.
Thank you very much.